Kuhusu swala zima la ushiriki wa uchaguzi mkuu. Ninyi ni wasomi, nadhani mnaelewa. Kuna research mbalimbali zimefanywa, nyingine zimefanywa na tume yetu ya uchaguzi ndani ya nchi, lakini nyingine zimekuwa zikifanywa na mashirika ya nje ya nchi ya UN kama vile UNESCO. Research mbalimbali ambazo pia nyingine zinasema kwamba ushiriki wa vijana katika uchaguzi ni mdogo. Wakaenda mbele wakajiuliza kwa sababu gani? Wakatoa sababu kadhaa. Ya kwanza kabisa wakasema wanakosa program zinazoandaliwa kwa ajili ya kuwashawishi washiriki katika mambo kama uchaguzi. Kasema sawa, lakini je, program kama hii leo tumeletewa, hapo tuna pa kujificha? Hakuna chaka la kujificha. Kwa hiyo ndio maana nikaanza na pongezi kwa viongozi wetu kwamba wameandaa kitu kikubwa sana ambacho kitu hichi kina effect kubwa huko mbele kwenye maisha pia ya baadaye. Lakini kitu kingine wakasema wanakosa uelewa wa haki zao, wanakosa uelewa wa haki zao. Lakini hapa tunazungumza na wasomi, wasomi wa chuo kikuu ambao wanaelewa haki zao za msingi, na naamini kabisa hapa kuna wanasheria ambao ndio wako jikoni kabisa kule kwenye masuala yanayohusiana na haki za haki. Lakini pia ninyi ni wasomi, mnasoma maandiko mbalimbali, si ndio, yanayohusiana kuhusu masuala ya haki, na kuna haki mbalimbali ikiwemo haki ya kushiriki uchaguzi mkuu, si ndio jamani? Kwa hiyo tunaamini hapa tukizungumzia swala la haki, mnafahamu kabisa haki yenu ya msingi, au tunafahamu haki zetu za msingi sisi kama vijana wasomi wa vyuo vikuu, lakini sisi kama viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi tunafahamu haki zetu za msingi za kushiriki uchaguzi mkuu. Lakini jambo la tatu wakasema vijana wamekosa ushawishi. Nikaangalia nikasema kweli, mbona kwa Tanzania sioni? Tunataka jamani tushawishiwe vipi? Pamoja na haya ambayo serikali yetu inayafanya chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, chini ya viongozi wake, chini ya baraza lake la mawaziri, lakini chini ya wabunge, bila kuwasahau madiwani. Kweli jamani tumekosa ushawishi? Hatuoni, hata kama kusikia hatusikii, lakini hatuoni. Nikasema basi leo ndani ya St. Joseph tuongelee kuhusu mambo machache ambayo serikali imeyafanya lakini inaendelea kuyafanya kwa vijana. Ni nani amewahi kusikia kwamba serikali inatoa mikopo kwa vijana kupitia halmashauri zake? Aliyewahi kusikia anyoshe mkono. Ni mmoja tu. Ehe, watatu, wanne, watano. Naamini wote mnajua, si ndio? Basi tuitikie ndio. Naamini wote tunajua, si ndio? Kwamba serikali inawezesha vijana katika zile 10% kuna 4% za vijana katika halmashauri. Vijana wanaenda kuchukua mikopo, wanafanya biashara, mikopo hiyo haina riba. Sasa hilo jamani, tupewe nini? Tupewe gunia la chawa? Hapana. Serikali imefanya, sisi ni wasomi, tukae pamoja, tujiunde katika vikundi vikundi, tuende tukapate mikopo kwa ajili ya kufanya biashara hata zile ndogo ndogo. Lakini ikaenda zaidi, ikasema hapana, sio lazima vikundi, kwa vijana hata mmoja mmoja, na umri wa kijana ukaongezeka katibu, si ndio? Miaka 45. Sasa tunataka tupewe nini sisi vijana? Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo serikali yetu inafanya kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Basi tusikimbie kulalamika, tuchangamke. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, muwachangamshe na wengine waweze kuliona hilo na muwape huu ujumbe ili waungane pamoja na sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa pamoja tushiriki kuchagua viongozi wetu wakati huu wa uchaguzi muda utakapowadia. Lakini katika kuangalia angalia tukasema tuna elimu bure inajulikana, lakini katika ngazi za chini, lakini huku juu serikali imefanya pia makubwa. Kuna ongezeko la zaidi ya 5% katika mikopo ya vyuo vikuu. Ni nafasi nyingine pia ambayo tunaweza tukaitumia sisi, ambayo serikali yetu imeona kwamba hawa vijana tunahitaji nchi yetu iwe na wasomi wengi, lakini nchi ikiwa na wasomi wengi, maana yake Ni mbinu pia au njia ya kuharakisha maendeleo ya hiyo nchi endapo wale wasomi watatumika katika kufanya hivyo. Kwa hiyo serikali pia ikaweka ongezeko la mikopo ya elimu ya juu zaidi ya 5% katika bajeti ya 2024 2025. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo serikali yetu inafanya na inaendelea kufanya, na tunaamini hata bajeti inayokuja mambo mengi zaidi yatafanyika kama mnafuatilia pia bunge letu. Lakini zaidi ya hapo kuna mpango wa BBT, Building Better Tomorrow, program za kilimo. Nani anazifahamu? Tunazifahamu wote? Sisi ni wasomi bana. Mimi ninaamini usiposikia kwa mtu utaikuta Google, si ndio? Usiposikia popote utaikuta ChatGPT. Kweli uongo? Kule kwenye ChatGPT tusiende tu kuuliza maswali yale ya darasani, tuulize na mambo mengine ya nchi, inakujibu.
Kweli.
Nenda uulize aina gani ya program Tanzania ipo kwa ajili ya vijana, utapata, si ndio? Kwa hiyo wameleta Building Better Tomorrow, ni program za kilimo kwa vijana.
Ndio.
Je, tunatumia hizo nafasi? Na mikopo ya kilimo unapatiwa, na shamba la kulima unapatiwa. Tuondoe hofu vijana, tutumie wakati huu, tutumie nafasi hizi ambazo zinapatikana sasa chini ya rais wetu vizuri. Usilalamike, chukua hatua, na ukisikia mwenzio analalamika, msaidie kujua, msaidie kutambua kwamba serikali yetu imewaweka vijana kama kipaumbele na ina vipaumbele vingi na programu nyingi ambazo zinafanya ili kuweza kufanya nini? Kusaidia vijana. Haya yote ni katika ushawishi. Sasa unataka ushawishi wa namna gani ili uweze kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi, ili uweze kuwashawishi wale ambao wako nje waweze kuingia, wachague na kukipa kura Chama cha Mapinduzi na kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tunawataka na tunajua pia watatutumikia. Lakini kitu kingine nadhani tumesikia wote mambo yanayoendelea. Serikali ipo katika mpango wa kuandaa sera za kusapoti makampuni ya vijana, tunaita startup. Tunafahamu startup? Una kampuni yako hapo. Tumekuwa kuna malalamiko mengi, oh, teknolojia hakuna kwenye startup, oh, mitaji hatuna, si ndio? Oh, sijui masuala ya kodi, hujaanza biashara unadaiwa kodi, si ndio? Serikali ina mpango wa kuandaa sera hiyo ambayo itasaidia vijana wenye haya makampuni ambayo ni startup kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kuanza biashara na kufanya kazi vizuri, kwa sababu wanajua kupitia hizi startup tutatengeneza ajira zaidi kwa vijana. Kwa huu ni mpango wa serikali kwa ajili ya kutanua soko la ajira zaidi kwa vijana. Kwa hiyo ndio maana serikali imeangazia masuala kama kuhakikisha kwamba teknolojia itapatikana, kuhakikisha kwamba mitaji itapatikana, lakini na mambo mengine zaidi. Kwa hiyo tuendelee kujiloop in kuweza kuelewa huu mpango utakavyokuja utatusaidiaje sisi vijana, hasa wale ambao tunaanzisha startup. Kwa hiyo serikali inatuwazia mema na ina mambo mengi sana ambayo inataka kutusaidia sisi vijana. Lakini katika haya pia serikali yetu imeendelea kufanya mambo mengi zaidi kupitia mfumo wa PPT, Private Public Partnership. Tunaufahamu? Tunaufahamu?
Ndio.
Jamani, tuufahamu lakini na tufuatilie. Kuna program mbalimbali, najua wengine mko katika hizo program ambazo serikali inashirikiana na sekta binafsi, zikiwemo pia sekta za kifedha katika kuhakikisha kwamba hawa vijana wanasaidika kupitia mitaji na mambo mengine, lakini pia na elimu za kibiashara na mambo mengine. Kwa tutumie hii mipango ambayo ipo. Kuna mingine ambayo inahusisha pia hizi mashirika kimataifa. Ipo mipango hiyo. Kuna mpango mmoja unaitwa, programu inaitwa Funguo. Unaifahamu? Kuna programu inaitwa Funguo. Kuna programu nyingine pia zipo kwenye sekta mbalimbali za kibenki na sekta mbalimbali binafsi. Basi tutumie hizo program. Hizi program jamani, serikali inaingia ubia au inaanzisha kwa kushirikiana na hawa ili kutanua soko la vijana la ajira, lakini ili kutanua uwezo wa vijana wa Ajiri wenyewe. Sasa unataka nini? Unataka ushawishi wa aina gani ili ukitafutie kura Chama cha Mapinduzi, ili ukipigie kura Chama cha Mapinduzi, ili uwaambie wengine kwamba Chama cha Mapinduzi kwa sisi vijana kinafanya 1, 2, 3. Hiyo ni vijana tu, na mambo mengine mengi ambayo sijayataja, lakini mambo mengine mengi ambayo pia yanakuja. Sasa basi, faida za kushiriki uchaguzi. Faida za kushiriki uchaguzi. Naamini tunajua, ila tunakumbushana. Tunakumbushana. Maana ukigoogle tu utazipata. Ukienda ChatGPT utazipata. Sisi si wasomi bana. Na tunapaswa kutumia mitandao vizuri. Mitandao itupe information ambazo zitatusaidia sisi. Cha kwanza kabisa, faida ya kwanza kabisa, ukishiriki katika uchaguzi, utachagua viongozi ambao wanafahamu kuhusu shida zenu ninyi vijana, ikiwemo suala la ajira, ikiwemo suala la afya, ikiwemo masuala ya teknolojia na kadhalika, ukishiriki katika uchaguzi. Lakini endapo utakaa nyuma na kubaki nyuma ukaachia wengine, bana utachaguliwa. Utachaguliwa kiongozi ambaye hata hawazi kuhusu wewe kabisa, hawazi kuhusu wewe. Lakini faida ya pili, kushiriki katika uchaguzi, wewe binafsi utajifunza michakato yote inayohusiana na uchaguzi, na utakuwa unajiandaa au unaandaliwa na wewe kuwa kiongozi. Sasa kweli ukijifungia ndani, ukikaa kimya, ujifunze kuhusu itikadi. Rafiki yako leo umeamka hujamkumbusha bwana, leo tuna darasa la itikadi, uko mbele kweli tutawezana? Hatutawezana. Na unajua kabisa utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania, ili uweze kupata nafasi ya uongozi ni lazima upitie chama fulani cha siasa, na chama hicho si chama kingine bali ni Chama cha Mapinduzi. Lakini kitu kingine, utapata uwezo wa kushiriki katika maamuzi ya mambo mbalimbali yanayokuhusu wewe binafsi, kwa sababu kiongozi utakayemchagua, lakini pia uta exercise demokrasia, si ndio? Kiongozi utakayemchagua ni yule ambaye atakutumikia wewe, si ndio? Ni yule ambaye atakutumikia wewe, atatumika kwa ajili ya matakwa yako wewe. Lakini ukawaachia wengine wakafanya maamuzi, alafu maamuzi yayo sasa yakaenda upande mwingine. Ndugu yangu, wanasema tutaisoma namba, lakini Chama cha Mapinduzi hatutaisoma namba. Chama cha Mapinduzi tutaendelea kupiga kazi, na Chama cha Mapinduzi tutachagua viongozi wetu sisi wenyewe kutoka ndani ya chama, na ambao watatutumikia kama jinsi ambavyo chama na sisi vijana tunafanya nini, tunataka. Je, umejiandaa na uchaguzi? Je, umejiandaa kugombea kuchaguliwa? Wangapi wanatia nia? Wako kwenye mpango wa kutia nia? Kina mama siwaoni. Wenyewe hao. Hongereni sana. Hongereni sana. Na ndio tunachotaka. Hii nchi ina asilimia kubwa ya vijana. Vijana ni wengi kuliko makundi mengine. Kwa hiyo nchi tunatarajia vijana muwe mstari wa mbele katika kutuletea viongozi watakaotumikia jamii yetu vizuri, lakini na nyie pia katika kufanya nini? Katika kugombea. Sasa nguvu yetu hii ya vijana tuitumie katika kuhakikisha tunakipatia kura nyingi Chama cha Mapinduzi. Tunaanza na diwani, mbunge wako, lakini yote kwa yote tunahitaji kura nyingi zilizojaa katika kipimo cha kusukwasukwa. Mnaelewa kusukwasukwa? Yaani unajaza, unatingisha, unazidi kuweka tena. Kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa mno, mengine nimeyataja na nimeyataja yale ambayo machache yaliyolenga kuwasaidia vijana wa nchi hii. Bado hatujataja mambo mengi sana kuhusu afya, sekta ya afya.
Sekta za miundombinu, mabarabara yaliyojengwa wenyewe tunaona, si ndio? Kila mahali sasa hivi kunapelekwa kwa kasi. Tumeona vituo vya afya vingi vikijengwa. Tumeshuhudia elimu bure kama ambavyo haijawahi kushuhudiwa. Lakini na mipango mingi sana ya serikali ambayo serikali imeendelea kupanga chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yote haya yameandikwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na yanatekelezwa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye mwenyekiti wetu ni Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Jamani, makofi kwa Rais Samia na viongozi wote wa Tanzania. Asante. Kwa hiyo vijana, niendelee kuwatia moyo, niendelee kuwatia moyo, niendelee kuwasisitiza, sisi bila ninyi sisi si kitu. You are the now and the future, si ndio? Nyie ndio sasa mpo na ndio future. Tukizungumzia miaka 30, 40 ijayo ni ninyi vijana. Kwa hiyo maamuzi yoyote mtakayoyafanya sasa hivi ninyi vijana yatakuwa yana effect zaidi ya miongo kadhaa katika maisha yenu. Kwa hiyo tusikosee kuchagua chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Katika kukipigia kura Chama cha Mapinduzi, tuangalie yale ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi. Huo ndio ushawishi wetu mkubwa kwamba hii miaka 4 yamefanyika haya. Tukitoa tena miaka 5 mingine, Tanzania itakuwa Ulaya nyingine. CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia nirudishe mic kwa mwenyekiti wa kikao hiki ndugu Didas. Asanteni sana.